Jina la Yahweh ni ngome imara, uliitapo.
Ingine ya kuendelea kidogo. Na tuombe. Baba wetu Yawe, barika mbele zako, ili jambo lolote nitalizungumza liwe Baba la kusaidia ndugu au dada au yoyote ambaye anatazama. Asanti Baba na kuamini katika jina la Yeshua Mesia naomba na kuamini. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo ndugu, ukikumbuka siku ile tulizungumza hapa juzi, na siku hiyo ingine na hiyo ingine, tumeshakuwa tukisema ya kwamba hakuna kitu ya maana kama kumtumainia Baba wetu Yawe. Na wakati huo tumekuwa tukizungumza, nimeshakuwa nikinena neno la word of encouraging. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninaamini ya kwamba sisi zote tuliumbwa na mwenye enzi. Baba wetu Yawe ndiye alituumba. Na alituumba tukiwa watu wake wazuri, watu wake wazima, watu wake wa kuheshimika. Lakini shetani, wakati tulikuwa tukisoma hapa siku ingine, tuliona wakati alidanganya mwanamke na mwanamke akamdanganya mwanaume, hapo mambo yakaanza kuwa vile imekuwa. Kwa hivyo wakati tumekuwa tukisoma, tumesikia kwamba Yawe kuna wakati amenena katika maandiko ya kwamba amekasirika au akikasirika anaweza fanya jambo hili na jambo lile lingine. Tumeshakuwa tukisoma mambo mengi ya vile hata watu wa kale Yawe akikasirika alikuwa akiwa adhabu na njia kubwa sana. Hata wakati wa wana wa Israeli wakitoka Misri, wakati waliona miracle zote zilifanyika, alafu nyuma wakakosa kumtumainia Yawe. Kwa hivyo tukakuwa tukizungumza vile inatakikana tumjue Yawe na tumtumainie. Sasa tunajua kuna ile shinda imekumba dunia hii yote. Sana sana pia imekumba Kenya hii yetu na hata waamini wetu. Kwa hivyo tukitazama huu ugonjwa wa coronavirus, tunaona ya kwamba ni jambo imekuja na njia ile ambaye unexpected to everybody. Sababu gani? Sababu dunia nzima, ni jambo imekumba dunia nzima. Wenye mambo makubwa, wenye mambo madogo, wenye ujuzi mkubwa wa hali ya juu, wale ambao hawana, wote wamekumbwa na hili jambo. Na tukasema kwamba siku ya leo ni siku ya 14. Basi siku ya 14 tukasema tutakuwa na maombi, na nikauliza sebuli yetu tuwe na maombi pahali pote walipo. Na nikawaambia kwamba hakuna kitu ya maana kama maombi. Na tukasema sio maombi pekee, ni maombi ya kula, kujifunga kula chakula na kuomba. Fasting and prayers. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo ndio tu ile njia tunaweza mrudia Baba wetu Yawe. Hiyo ndio tu njia ile Yawe anaweza tazama roho yetu. Kama vile Isaiah chapter 66 hapo kianzia 1 inazungumza vizuri, inasema huyu mtu ndiye nitamsikilia huruma. Mtu gani? Hapo chini ukisoma inasema yule ambaye ananyenyekea machoni mwa Yawe, yule ambaye roho yake imepondeka. Kwa hivyo nami siku ya leo nataka kuchukua na nafasi ya maombi peke yake. Nataka kuchukua nafasi ya maombi. Kwa sababu gani? Yawe hakuna vile anaona maombi haya si mazuri au maombi haya au maombi yale mengine, lakini Yawe anasikia watu wake wakimuomba. Lakini kuna neno moja tu ningetaka tulitazame neno tu moja katika kitabu ya Waibrania. Mnajua Waibrania ni kitabu inazungumza sana kuhusu imani. Na mimi roho yangu inatakaga sana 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 mambo ya imani, kwa sababu nimejua bila kuwa na imani hakuna vile tunaweza mpendeza Muumba wetu Yawe. Kwa hivyo neno katika kitabu ya Waibrania hiyo 11 mstari huo wa 6 inasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu awaendeaye Elohimu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hivyo pasipo imani hatuwezi kumpendeza Muumba wetu Yawe. Hivyo ndivyo neno linasema. Huyu ni mtumishi wa Yawe, alijawa na roho wa Yawe katika hii kurasa yote ya 11 Waibrania.
Na akazungumza mambo mengi yalifanyika. Na yeye akazidi kutueleza kwamba pasipo na imani hatuwezi kumpendeza yeye. Na wale wanamuomba lazima waamini kwamba yeye yuko na yeye ndiye hufanya yale yote ambayo tunahitaji. Tukikosa kuamini hivyo ya kwamba yuko, tunaweza muombaji tukiwa hatuna, tuko na shaka, hatuna imani ya kujua yeye yuko yule tunamuomba. Kwa hivyo wakati wote uombapo, hata kama ni jambo gani, hata kama ni mama, kama yule mama aliomba kwa sababu alikuwa amekosa watoto, lazima uamini yeye yuko. Tukitazama tunaona mtu kama Moses. Moses alikuwa muombaji na tunaona yeye vile alimtumia wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka upande wa Misri. Tunaona hata wakati waliona giza mbele yao, wakati waliona giza kuu mbele yao, kwa sababu hii ni ziwa na ni maji, na ni maji mengi, si pahali ambayo wanaweza pita. Alafu nyumaye wakaona hawa ni wana wa Misri pia wanakuja, wakawa ni kama wameona giza. Lakini Moses alikuwa mtu wa imani. Tukitazama vile alimuomba Yawe na kuamini ya kwamba itafanyika. Tukitazama Daudi wakati wa Goliath, tunaona pia vile kulifanyika, sababu Israeli wote walikuwa wanasikia uoga kubwa sana au mwingi sana, brethren. Na wakati walikuwa nasikia uoga, Daudi akajawa na nguvu za Yawe na akasema ya kwamba kwa sababu gani mnamuogopa huyu? Ya? Huyu mtu ambaye ni mtu ambaye hajatahiri. Akanena yale alikuwa amenena wakati ule wa Israeli. Na ni kweli akaenda kwa Goliath na ujasiri mwingi sana na kumtazama Yawe na kumwamini Yawe. Pia tazama Daniel. Daniel hivyo hivyo. Mnakumbuka wakati wa Daniel vile kulifanyika mambo mengi sana. Jambo moja ni lile alitupa ndani ya shimo la simba. Na wakati alitupa mahali pale, si ati alikuwa ametupa wakati mwingine shimo kama hilo la simba. Lakini ni kwa sababu alikuwa anamtumainia Yawe. Na ni kweli Yawe akamuokoa. Ukitazama mtu kama Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa wakiitwa na jina la Kiebrania Hanania, Mishaeli na Azaria. Ukiwatazama hawa wote wanatuonyesha kweli ni vizuri kumtumainia Yawe. Ni vizuri kujua kuna Yawe Elohimu wa Israeli anaishi. Na ni kweli tukienda mbele zake tunajua hatuendi hivyo tu, tunajua ako hai, anafanya hata siku ya leo. Yule alikuwa akifanya wakati wa Ibrahimu, wakati wa Isaka, wa Yakobo, kama vile tulizungumza siku nyingine, hata wa leo ako na ako hai. Kwa hivyo jambo lile nataka tuombee ni kama vile tulizungumza tukasema ya kwamba tutaombea wahusika wale ambao wanatutawala, kwa sababu wakiwa na ile kukata kauli baya. Pia tunaona wana wa Israeli wakati wakubwa wao walikuwa wakikata kauli na njia nzuri, wakuelekeza kwa Yawe, Yawe alikuwa anafurahia sana. Kwa hivyo ndio sababu tunawaombea ili chochote wanaweza fikiria waifikirie na njia nzuri, wasije wakaifikiria tu na njia ya kimwili. Kwa hivyo tukitazama maombi haya yetu itawaelekeza. Na pia madaktari ninawaambia kabisa, wakati mnatazama runinga kokote muko, mnaona hawa ni watu ambao wanafanya kazi mchana na usiku. Na ni kweli wanatufanyia kazi kubwa sana wakiwa na manasi. Wako katika hatarini kwa sababu wao ndio wako pale wakihudumia wale wagonjwa. Kwa hivyo tuwakumbuke na njia kubwa sana. Tukitazama pia tunakumbuka assembly zetu, waamini wote ambaye wanamwamini Yawe. Kwa sababu gani? Hawa waamini wote wa njia zote ambaye wanamuamini, hawa ndio wanafanya Yawe afanye mambo mazuri yale ambaye anakuwa akifanya, kwa sababu wanamuamini, wanamtazamia, wanamuomba, wanamuinamia, wanainua jina lake wakati wao wote. Kwa hivyo pia tuwakumbuke, na pia tukumbuke forgiveness, kwa sababu jambo kama hili imetukumba. Hakuna jambo lingine inaweza tusaidia ili Baba wetu tukimuomba just to forgive us, atusamehe makosa yetu, sababu akitusamehe makosa yetu basi tuwe na toba, basi akubali toba yetu, basi mambo yote inafanyika.
Kwa hivyo nataka tuchukue nafasi hiyo ya maombi. Hakuna jambo lingine, tuingie kwa maombi, tuambie yawe jambo. Na wewe nakuuliza, kama vile tunamalizia siku hii ya 14 inamalizikia leo jioni hii. Na wale wote wameomba, nasema shukrani sana. Hata wale ambaye hawakuomba lakini wanazidi kuambia Yawe kitu kwa mafikra yao, twasema shukrani sawa. Kwa hivyo hebu tuombeni. Baba wetu Yawe, katika jina la Yeshua Mesaya, nimekuja mbele zako wakati huu nikitazama wale wote ambaye wanatutawala au wale wote wanatawala pia dunia hii. Naomba Baba ukawakumbuka, kwa sababu Yawe unawaona, na wao wakitawala vibaya Yawe hujua. Kwa hivyo Baba, tunakuomba ukubali Baba kugeuza roho zao, ili mafikra yao yawe mafikra mazuri kwa jambo ile imekuba hata dunia nzima, pia na hapa kwetu Kenya. Baba, tunawakumbuka pia wale wako hapa kwetu Kenya, wale wametukaribia sana sana, wote ukawakumbuka Yawe, ukawapatia mwelekeo mzuri, ili wakati wote wakufanya mambo wafanye mambo mazuri, wakate kauli na njia nzuri. Pia Yawe tunakumbuka madaktari wote ambaye Baba wa rehema wanafanya kazi hii mchana na usiku wakusaidia watoto wako. Baba, wako hatarini, tunawaombea wawe na ujasiri mwingi, tunawaombea ukawakumbuka, ukaondolea hatari zile zote ambazo zinaweza wakuba katika jina la Yeshua Mesaya. Pia Yawe tunaombea wale wote wahusika ambaye Baba wa rehema familia zao, kwa wale ambaye wamekufa Baba wale au nyingi, ukumbuke roho zao Baba wetu, ukawakumbuka kwa sababu ni watoto wako, unawajua zaidi. Tunaombea wale pia hawajashikwa na hii ugonjwa Baba wetu, ukawakumbuka ili ukawaondolea hii mambo yote ya kuwashika na njia ya ugonjwa, hata ikiwa ni wale wako karibu, wale wako mbali, wote tunawakumbuka mbele zako, wote katika jina la Masihi. Pia Yawe tunakumbuka ya kwamba tomba mbele zako unapenda sana. Watu wale Baba wetu wanakuja mbele zako wakiwa na tomba, wote wanakuja mbele zako Baba wakikulilia. Baba, tunajua unawakumbuka. Tunaomba Baba wa rehema ukatusamehe dhambi zote zimefanywa na watu wetu, dhambi zote zimefanywa Baba wa rehema na watoto wetu, dhambi zote zimefanywa na wake zetu, dhambi zote zimefanywa na waume zetu wote Baba wa rehema, dhambi za aina yote imefanywa na watu tofauti tofauti tofauti. Tunaomba Baba msamaha wa dhambi ipatikane mbele zako. Ukitusamehe haya yote Baba wa rehema, tunaomba Baba ukatuondolea huu ugonjwa. Hatukuambii kama tunasema na funjo, lakini tunaomba tukisema ya kwamba wewe wastahili kuabudiwa kwa mambo yote. Kwa hivyo Yawe, tunainua jina lako, tunasema jina lako liinuliwe milele na milele, jina lako lipewe sifa, jina lako liheshimiwe na mataifa yote Baba, katika jina la Yeshua. Haya yote tunaomba tukikutazama wewe, kwa sababu wewe ndio ulikuwako wakati wa hao wote tumenena juu yao, akina Shadraka, Meshaki, hao wote akina Danieli, wewe ndio ulikuwako, na wakati walikuomba Yawe ukasikia, nasi tumeanguka katika miguuni mwako Baba, utukumbuke katika jina la Yeshua. Tazama uone wakati huu ni wakati wa Pasaka na ni wakati Yeshua alikufa kwa ajili yetu. Kumbuka damu iliyomwagwa kwa ajili yetu. Damu ya mwanae ni damu ambaye hata wa leo Baba rehema inaendelea kuokoa, inaendelea kusamehe, inaendelea kuwa na msamaha. Baba, katika hiyo damu tunaomba utuoshe zizi zote, osha watoto wako na damu iliyo bora kabisa. Kulingana na maandiko inatuonyesha hakuna damu ingine inaweza, lakini damu ya Yeshua ndio tunaomba utuondolee hii yote. Baba, katika jina la Yeshua tunajiwashiria mkononi mwako, na ni katika jina hilo tukufu la Masihi Yeshua Yawe tunakuomba na kukuamini. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante kwa wote mmesikiza. Nasema shukrani sana, na muwe na imani ya kwamba yote kama vile tunaendelea kuomba, Baba wetu atakuwa pamoja nasi na amekuwa pamoja nasi, na tumwamini na tutaona makuu, na hata roho zetu zitainuka mbele zake na siwe zikisema haleluya. Asantini, nasema shukrani tena.
Utakuwa salama.